Mimi ni mfugaji na mkulima, na kule nilipozaliwa wakati baba yangu anafuga ilikuwa hakuna migogoro, kwa sababu ilikuwa kuna njia inayoonyesha kabisa kuwa mifugo inapita njia hii, haingii mashambani kwa wakulima. Natokea Morogoro kwa sasa hivi. Wale watu wa Morogoro wanajua migogoro iliyozaliwa Morogoro ya Mvomero na wapi. Tuheshimiane wakulima kwa wafugaji. Hapa naongea na wafugaji. Nimesikia mnasema wafugaji, mnasema wakulima. Wakulima wanawaachia wafugaji, inakuwa tatizo. Lakini naomba tuheshimiane. Tunapenda maziwa kwa wafugaji, tunapenda nyama kwa wafugaji, tunapenda mbolea kwa wafugaji, lakini tunapenda na mpunga pia, au sio jamani? Tunapenda na mpunga. Kwa hiyo naomba tuchukue utaratibu, tufuate sheria na utaratibu ya kuheshimiana wakulima kwa wafugaji. Migogoro ya wakulima na wafugaji itakwisha.
Sisi ngazi ya wizara kwa mwaka huu mpaka Juni tunataka tuwe na hekta 1000, tuwe na hekta bilioni 1.5 za malisho. Hiyo itatuchangia sana, na mchakato wake umeanza. Mchakato wake umeanza wa kurudisha. Kwa hiyo yako maeneo ambayo yatarudi ya hifadhi, mengine ya maeneo ya serikali, mengine ya maeneo ya jeshi, mengine maeneo mbalimbali yatarudi ili yatumike kwa kazi nyingine za kiuchumi. Sasa sisi tutapigana kwa kadri tutakavyoweza tupate sehemu kubwa ya maeneo hayo ili tupunguze migogoro ya wakulima na wafugaji, ya wafugaji na hifadhi, ya wafugaji na wawekezaji, kwa sababu yako maeneo mengine yanasema ni ya uwekezaji, lakini hamna aliyewekeza toka miaka nenda rudi. Kwa na menyewe yatarudishwa.
Sheria ya Bunge inakataza kuingiza mifugo kwenye eneo la uhifadhi. Ukifanya hivyo umevunja sheria. Nilisema nikiwa Wino, mkikuta ng'ombe kwenye hifadhi, hata kama ng'ombe wale ni wa Dr. Damas Ndumbaro, kamata. Niwaombe tusiingize ng'ombe kwenye hifadhi.
Tunaomba kusema ili nchi hii iende bila migogoro, tunahitaji kuwa na coordination ya jopo la mawaziri kwa wizara nyeti kama maliasili na ardhi na mifugo, ili katika chochote kinachofanywa na maliasili, mifugo ione nini kinatokea kwa wafugaji wake, na huyu mtu wa ardhi aendelee kucoordinate watumiaji wote wa ardhi ambao.
Ningetamani wafugaji nchi waelewe kwamba wao ni sehemu ya utatuzi wa matatizo yao, wao ni sehemu ya utatuzi wa changamoto zao, wao ni sehemu ya kulinda zile sheria. Na mara zote tunasema sisi kama sekta ya mifugo tutawatetea wafugaji wakati wote ule ili wasionewe na mtu yeyote, lakini wakati huo huo tutawasimamia wafugaji tuhakikishe kwamba hawavunji sheria, kwa sababu wanapovunja sheria sifa yao inabadilika kutoka ufugaji kuwa mhalifu. Niwaombe sana wazingatie sheria, lakini pia niwaombe wadau wote wanaoshughulika na wafugaji kwamba tuwatendee haki. Nimshukuru pia sana Katibu Mkuu Maliasili, lakini pia na waziri mwenyewe wa Maliasili ambaye ameshiriki nasi, na kwa kweli mazungumzo haya ambapo Wizara ya Maliasili ilishiriki na ufafanuzi mzuri pia uliotolewa na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro, lakini pia na naibu katibu ambaye pia ndio mkuu wa TANAPA Dr. Alan Kijazi, umesaidia sana kuondoa zile tashwishi ambazo viongozi wa chama cha wafugaji walikuwa nayo. Lakini pia kamishna wa ardhi ndugu Matthew amefafanua vizuri jinsi ambavyo umiliki wa ardhi unakuwaje. Nachoamini na tulichojipanga kama wizara ni kwamba tutaendelea kutoa elimu, kwa sababu elimu ikisha kuwepo na uelewa, watu watasimamia sheria, taratibu na kanuni na watafuga vizuri ili tuweze kuwa na mifugo bora na sio bora mifugo.